Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na
Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki: Amana Bank kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 00311094565001. Kwa akaunti ya Euro, account number 003 ya Tanzania na akaunti ya Euro ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe, ni TV Afrika, wapaswa uielewe.
A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, wapenzi watazamaji wa Africa TV, na waamkeni kwa maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunawakaribisheni tena katika kipindi chenu hichi kizuri, kipindi chenu cha Uliza Ujibiwe, kipindi ambacho hukujia wakati kama huu kuanzia saa 3 hadi saa 4 za usiku. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, bila kupoteza muda tuingie moja kwa moja kuanza kupokea simu zenu kwa ajili ya kupokea maswala yenu na hatimaye baadaye kuyajibu maswala yenu. Tunachoweza kukisisitiza tu ni kwamba unapopiga simu, unapopokelewa simu yako, hakikisha kwamba unazima sauti ya TV yako. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh Sheikh.
Naam, vipi hali Sheikh wangu?
Alhamdulillah, Sheikh Hussein Beki wa Tukuyu ndugu yangu.
Hussein?
Hussein Ali Beki wa Tukuyu.
Naam, Hussein kutoka Tukuyu. Naam. Swali lako.
Naam Sheikh wangu, leo na maswali mawili Sheikh.
Swali la kwanza Sheikh Hussein.
Swali la kwanza Sheikh, je, fatwa inasemaje kuhusu bima ya afya? Je, inaruhusiwa?
Bima ya afya.
Ndiyo Sheikh.
Naam.
Na la pili, kuna message nzuri huwa zinatumwa kwa Waislamu, mwishoni huwa wanaweka, je, wanakuambia utapata habari nzuri na kadhalika, ukituma kwa watu kadhaa. Je, hizo zina usahihi hizo au ni katika kusumbua watu?
Message ukituma utapata mafanikio.
Kwamba wanakutuma message nzuri ya kidini na mwisho anawaambia tuma kwa watu watano, utapata majibu mazuri, utapata habari nzuri, utapata kitu fulani, anaeleza eleza vitu vya aina hiyo.
Shukran, tumekupata.
Na ya tatu shekhe, niombe watazamaji wenzangu tu tuna nidhamu tuulizapo maswali kwa kuzima sauti ya TV, kwa kuwa hii ni darsa kubwa kielimu.
Naam, naam.
Na mwisho ningeomba tuendelee kuichangia TV yetu, kwa maana tunapata darasa majumbani mwetu moja kwa moja shekhe, inshallah.
Na tunashukuru kwa hayo ambayo umeuliza na vile vile hayo uliyoyasisitiza ndugu yetu Hussein kutoka Tukuyu.
Maoni
Asante sana.
inshallah. Shukran shekhe.
Asante, asante. Hayo ndugu yetu Hussein huyo kutoka Tukuyu, na pamoja na maswali yake amesisitiza swala kwamba tunapopiga simu basi tuhakikishe tunazima TV zetu ili kutoa fursa nzuri ya kusikiliza. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Yasin Jafar.
Nani?
Yasin Jafar.
Yasin Jafar. Kutoka wapi Yasin Jafar?
Arusha.
Naam, Yasin kutoka Arusha. Swali lako.
Nilikuwa nauliza mtoto wa nje ya ndoa anafaa kuwa imamu?
Mtoto wa nje ya ndoa.
Ndio.
Aha, swali lingine?
Hamna.
Karibu tena inshallah. Naam, huyo ni ndugu yetu huyo kutoka Arusha, Yasin Jafar. Na swali lake moja. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Abdalla Mohamed kutoka Tanga.
Nani?
Abdalla Mohamed kutoka Tanga.
Abdallah Muhammad kutoka Tanga. Tanga sehemu gani Sheikh Abdallah?
Magomeni.
Magomeni. Karibu swali lako.
Mimi swali langu,
Ndio.
mzinifu mwanamume na mzinifu mke.
Ndio. Abdallah,
Naam.
swali lako.
Mzinifu mwanamume na mzinifu mwanamke.
Ndio. Abdallah Muhammad. Naona Abdallah Muhammad hakuwa vizuri, nafikiri atarudi tena ili kuulizia swali lake. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Simu ni nyingi, kwa hiyo tunapaswa kuwa makini, tutumie vizuri fursa. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuzime TV, zima TV, sauti ya TV zima kaka. Jina lako?
Mimi Abdulsamad Hamid Ali kutoka Zanzibar.
Abdul Samad kutoka Zanzibar. Swali lako.
Je, inafaa
Abdul Samad inaonekana haiko vizuri. Sisitizo letu tunapopiga simu tuhakikishe tunazima sauti za TV zetu. Tunapopiga simu tuhakikishe tunazima TV zetu sauti ili tuweze kusikilizana vizuri. Tuweze kusikilizana vizuri. Tulikuwa na Abdul Samad huyu kutoka Zanzibar. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Napiga simu kutoka Arusha, naitwa Abdullahi Mikidadi.
Abdullahi Makidadi.
Ndio.
Na Abdullahi Mikidadi kutoka Arusha.
Ndio. Na maswali kama mawili.
Naam.
Moja, nilikuwa nauliza vipi kwa mtu ambapo anaposema asalamu alaikum wa rahmatullahi taala, ile taala iko sahihi au inakuwa makosa kidogo?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Anasema asalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Aha, lingine.
Lingine nilikuwa nataka kujua
Aha.
mwanamke ambaye amejiguluu
Naam.
kumrudia kwake anaweza kurudiwa tu kwa maana ya kama vile labda wakishakuwa wamekutana, au kurudia kwake kunakuwa kuko katika design gani, kama baada ya kuwa wameelewana, baada ya ule mwanamke amejiguluu, taratibu zake za kumrejea yani.
Aha, taratibu za kujirejea mwanamke aliyejikhuluu.
Ndio.
Ah, inshallah.
Na swali lingine la mwisho
Ndio.
nilikuwa nataka kujua, tunasikia mara nyingi kwenye madarisi tunaambiwa kwamba labda mnasema bismillahir rahmanir rahim, wanasema Mwenyezi Mungu tafsiri yake inakuja Mwenyezi Mungu anarehemu kwa rehema ndogo ndogo na rehema kubwa kubwa. Sasa nilikuwa nataka kujua kuna uweledi hapo katika kuitafsiri hii aya kwamba Mwenyezi Mungu anarehemu, kuna rehema zake ndogo ndogo na rehema kubwa kubwa.
Ah, rehema ndogo ndogo na rehema kubwa kubwa.
Sasa mimi kwa mimi ninapojua Mwenyezi Mungu zote rehema ni kubwa tu. Sasa hizi ndogo ndogo tafsiri imekaa sawa au kidogo ina mushkil?
Haya, sawa.
Ndio hayo inshallah.
Asante Abdullah Mikidadi kutoka Arusha huyu na maswala yake matatu hayo, maswala yake matatu. Ni kutoka Arusha ndugu yetu. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwema?
Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Anazungumza na Fadhili kutoka mkoa wa Mara, halmashauri ya Bunda.
Nani? Fadhili.
Fadhili kutoka halmashauri ya Bunda.
Fadhili, tafadhali zima sauti ya TV uulize swali lako.
Ndio. Hello?
Swali lako.
Swali langu
Ndio.
mimi nilikuwa na swali moja la linahusu riba.
Ndio.
Sasa baada ya kuuliza uliza nikakutana na mwalimu mmoja ambaye ni shehe wa wilaya.
Ndio.
Akaniambia kuwa riba aliyezuiliwa ni yule anayepokea riba, ila sio yule anayetoa kwa mujibu wa Qur'ani. Sasa nilikuwa nataka labda unielimishe kutokana na hilo.
Aha. Riba ni ile anayetoa, yani anaingia kwenye matatizo ni anayetoa, si ni anayepokea, si anayetoa, si ndio?
Ndo huyo na ni shehe kidogo ni na mashehe wa wilaya sijui na ni nini.
Aya, tumekupata. Una swali lingine Fadhil?
Na inshallah. Hilo hilo linatosha.
Tunashukuru, karibu tena. Asante.
Asante.
Ndugu yetu Fadhili huyo kutoka Bunda, huyo kutoka Bunda na swali lake kuhusiana na riba. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Halo?
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Nimepokea. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unaongea na Samila, nipo Kibada.
Sanura.
Samila, nipo Kibada.
Kibada Kigamboni.
Yes.
Naam, swali lako Sanura.
Ya ndiyo. Sio, nilikuwa nauliza hivi, kuna hizi katuni za watoto hizi.
Ndio. Nini?
Katuni zile.
Katuni za watoto eh?
Ehe, asa zile katuni za watoto unakuta nyingine sio kama ni za Kiislamu.
Ndio.
Ni katuni tu zipo tu, watu wanaimba, mtoto anaimbiwa labda Johnny Johnny yes papa zile. Sasa je, katika sheria ya Kiislamu zile ni haramu ni halali?
Katuni za watoto ambazo si za Kiislamu. Aha. Na. Aha. Basi tumekupata. Una swali lingine Sanura?
Sawa.
Una swali lingine?
Hapana, shuki.
Asante, karibu tena.
Eti happy birthday, happy birthday tena.
Eh?
Happy birthday hizi ni halali ni haramu?
Birthday.
Ndiyo, happy birthday hizi.
Happy birthday.
Haya, sha tumekupata. Naam, dada yetu huyo Sanura kutoka Kibada Kigamboni. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unaongea na Ismaili Juma kutoka Dar es Salaam Mbagala.
Una zima sauti ya TV tafadhali.
Nishazima.
Jina lako unaitwa nani, uko wapi?
Naitwa Ismaili Juma, natoka Dar es Salaam Mbagala.
Suleiman Juma.
Ismaili.
Ismaili Juma kutoka Mbagala. Naam, swali lako Ismail.
Swali langu nilikuwa nauliza hivi.
Ndio.
Mwanamke ameolewa.
Ndio.
Alafu baadaye akaachika.
Ndio.
Baada ya kuachika mwanaume akamrejea.
Ndio.
Ile rejea akaikataa.
Nini?
Rejea ile
Rejea akaikataa.
Akaikataa.
Naam.
Je, kuna hukumu gani kwa hili?
Haya. Kuna swali lingine?
Hapana, ilikuwa hilo hilo moja.
Asante. Na ndugu yetu Ismail Juma huyo kutoka maeneo ya Mbagala, ni jijini Dar es Salaam huko Tanzania. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Naam, tunazungumza, tafadhali zima sauti ya TV.
Haya. Alaikum salam.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Naongea kutoka Mkoa Tandahimba.
Nani?
Naitwa Shaibu Muhammad Ambari.
Nani?
Shaibu Muhammad Ambari.
Shaibu M Ambari, si ndio?
Muhammad Ambari.
Muhammad Ambari. Aha.
Muhammad Ambari.
Naam, swali lako.
Muhammad Ambari.
Swali lako.
Swali langu labda ni swala ya magharibi labda nimeikosa. Swali langu swala ya magharibi nimeikosa, mimi sijaswali.
Aha. Ndio.
Na baadaye ikanikutia swala ya insha.
Aha.
Ikanikutia swala ya insha.
Nakusikiliza.
Baadaye nikuswali swala ya insha, je, naruhusiwa kuswali ile swala ya magharibi ambayo nimeikosa?
Sala ya magharibi ilikupita ukasali sala ya isha.
Ndio. Ndio.
Aha. Kulikuwa na sababu ya kukupita?
Ndio. Nilipitiwa tu.
Eh?
Nilipitiwa tu sala ya magharibi.
Ilikupitia vipi?
Nililala.
Haya, sawa.
Nililala.
Tumekupata swali lako.
Nililala.
Haya, shukran. Naam. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unaongea na Zuberi Ali Ndede kutoka Kondoa Bereko.
Naam, Zubeiri kutoka Kondoa Bereko, Dodoma hiyo eh?
Ndiyo, swali langu linasema hivi.
Ndio.
Swali langu kwamba mimi ni Muislamu. Je, nikimuingilia mwanamke Mkristo
Zubeiri, swali lako.
Je,
Zubeiri, swali lako.
kuoga kwake ni kawaida au ni tofauti?
Kumuingilia vipi mwanamke Mkristo wakati wewe Muislamu?
Yaani ndio hivyo, bahati mbaya labda ilinipitia.
Eh?
Shehe, ndio hivyo tunabishana. Swali jingine
Mnabishana vipi? Nasema inakuwaje mtu unafanya tena unafanya uzinifu wewe Muislamu, inakuwaje?
ndio tunauliza shehe, tunapambanua tufafanulia, manake linaleta utata.
Haya, nimekuelewa. Swali la pili.
Swali la pili naomba kuuliza,
Ndio.
kujengelea makaburi au kufyekelea makaburi
Kujengea makaburi.
ndiyo ni halali?
Aha.
Ndiyo.
Lengine?
Zubair, una swali lingine? Bila shaka Zubair amemaliza maswali yake. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Rajabu Ngunga kutoka Mikwambe, Dar es Salaam. Rajabu Ngunga,
Rajab Ngunga kutoka
Mikwambe, Dar es Salaam.
Mikwambe hiyo,
Naam.
Dar es Salaam kubwa. Naam, swali lako Rajab.
Swali langu Shekhe leo liko katika kunyosha kidole aidha katika tahiyatu ya kwanza au ya pili.
Naam.
Kilichothibiti ni pale ninapoanza kikao ndo ninyoshe kidole au ninyoshe kidole pale katika ashhadu an la ilaha illa Allah.
Aha, ndio swali lako hilo.
Ni swali langu hilo.
Naam, una lingine?
Hapana, leo sina lingine, ni hilo moja tu.
Ah, shukran. Karibu tena. Naam, huyo ndio ndugu yetu Rajabu Ngungi kutoka naam, mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, tafadhali tunapopiga simu tuhakikishe tunazima sauti za TV zetu. Tunapopiga simu tuhakikishe tunazima sauti za TV zetu na tutumie vizuri fursa. Muda wetu ni mchache, tuna maswali machache yamebakia. Naam. Tulikuwa tuna swali la Rajabu Ngunga kutoka Mikwambe. Mikwambe nayo ni hii jiji la Dar es Salaam, kutoka Dar es Salaam. Na kabla hapo tulikuwa na maswali mawili ya ndugu yetu Zuberi kutoka Kondoa, katikati vile vile ya Tanzania. Cha kusisitiza tunasema tunapopiga simu basi tuhakikishe kwamba sauti za TV zetu zinakuwa zimezima. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na ndugu yetu kutoka Mombasa bila shaka.
Yahya Hassan kutoka Mombasa, Kenya.
Naam, Yahya Hassan kutoka Mombasa. Karibu sana kaka.
Shukran. Swali langu Sheikh moja.
Naam.
Mimi swali langu linahusiana na mapokezi ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Mimi naamini wale waliokuwa wakipokea zile hadithi walikuwa wakipokea kwa nia nzuri, kwamba wanachukua maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na matendo yake na vile Mtume alivyokuwa, wakayapokea na wakaandika. Sasa naamini kwamba nia yao ilikuwa ni nzuri.
Naam.
Sasa sijui ilikwenda kwenda vipi mpaka ikawa imethibiti sasa kwamba hizi hadithi hizi ni dhaifu na hizi hadithi hizi ni sahihi. Sijui kulitokea nini hapa katikati, na mimi naamini hawa waliokuwa wakipokea nia zao zilikuwa ni za sawa, si kwamba walikuwa watu ambao watakupotosha watu.
Naam.
Swali langu ni hilo.
Nimekupata Ustaz Yahya Hassan. Inshallah.
Shukran wa jazakallahu khair.
Inshallah. Naam, hilo ni swali la ndugu yetu. Mtazamaji mwingine, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam warahmatullahi wabarakatuh. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Suleiman Idrisa kutoka Ibwera, kutoka Bukoba.
Suleiman Idrisa.
Ndiyo.
Naam, na Bukoba.
Ndiyo.
Swali lako.
Nauliza hivi.
Ndio.
Nauliza kinga ya kijicho. Nauliza ni ipi kinga ya kijicho?
Tendo la
Kinga ya kijicho.
kinga ya kijicho.
Ndiyo.
Naam.
Swali la pili.
Kinga ya kijicho vipi? Kama ndio unataka kuijua sio?
Nataka nijue kinga ya kijicho.
Aha, kinga ya kijicho. Haya.
Ndiyo.
Swali la pili.
Swali la pili nauliza hivi.
Ndio.
Huwa naona watu wengine wakisalia maiti wana viatu na wengine wanavua viatu, ipi hukumu hapo?
Kusalia maiti na viatu au bila viatu, si ndio?
Ndiyo. Ni ipi hukumu hapo?
Aha.
Ndiyo.
Kuna lingine?
Ni hayo tu.
Basi vizuri. Karibu tena Suleiman.
Asante.
Huyu ndugu yetu Suleiman kutoka Bukoba. Bukoba. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Tafadhali zima simu ya sauti ya TV yako. Mtazamaji,
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Hidaya kutoka kwa Mabata Zanzibar.
Mubarak.
Zanzibar kwa Mabata, kwa Mabata.
Kwa Mabata. Jina nani umeniambia?
Kwa Mabata Hidaya Abedi.
Na jina lako?
Jina langu Hidaya Abedi.
Hidaya Abedi.
Ndio.
Naam, swali lako.
Swali langu nauliza kama mwanamke ataachwa lakini atakuwa hatumii, atatumia miezi mingapi kukaa eda?
Kama
Kama ataachwa lakini atakuwa haingii kwenye siku zake.
haingii kwenye siku zake.
Ndio.
Aha. Eda yake.
Atatumia miezi mingapi kukaa eda?
Ndio. Sawa sawa. Nimekupata.
Na pili,
Naam.
kuna watu wanasema wanandoa wakishaachana wakirudia kulala tena tu rejeza na kuwa tayari. Ili lina ukweli gani?
Kwamba wakiachana kwa kukutana tu ndio rejea, si ndio?
Wakishaachana kwa matamshi au kwa maandishi,
Ndio.
alafu akirudi wakiingiliana tena, basi inakuwa rejeza tayari. Ili lina ukweli?
Haya.
Asante, shukrani.
Asante. Naam. Hilo ni maswali mawili kutoka kwa dada yetu Hidaya Abedi huyo. Naam, mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salamu rahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Rukia Juma Kiwili kutoka Kiwalani.
Naam, Rukia.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, Rukia, kama zima sauti ya TV tusikizane vizuri.
Haya, asante.
Swali lako?
Hapo swali langu nilikuwa nauliza, mimi hapa nimefiwa na mume wangu.
Ndio. Ndio.
Sasa niko kwenye eda ya siku 40.
Siku 40.
Naambiwa kwamba siku 40.
Siku 40, siku 40 vipi ukhti?
Naambiwa kwamba nisiangalie TV. Yaani ile mwezi mmoja na siku 10 eda ya ndani.
Aha. Sasa siku 40 ni miezi 4 na siku 10.
Sasa naambiwa nisiangalie TV, ni kweli?
Haya. Haya.
Hilo tu.
Lingine?
Ni lingine sina, ni hilo tu swala la eda.
Aha. Tuna swali simu tatu za mwisho, simu tatu za mwisho. Tuna simu tatu za mwisho. Hii ni ya kwanza. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unaongea na Abdulaziz kutoka Kondoa.
Naam, kaka Abdulaziz kutoka Kondoa.
Mimi naomba, tupo kwenye mkusanyiko.
Naam.
Je, akaja Mkristo ambaye si Muislamu
Ndio.
akasalimia
Ndio.
salamu alaikum wa rahmatullah, je, sisi Waislamu tutapokelea au hatutapokelea?
Haya. Lingine?
Akasalimia salamu alaikum.
Ndio. Lingine? Abdulaziz.
Naam,
Lingine, swali lingine.
sina swali jingine.
Shukran. Tuna simu mbili, tumebakiwa na simu mbili tu, muda wetu unakwenda kasi sana. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, zima sauti ya TV tafadhali. Unapopiga simu zima sauti ya TV yako ili tuweze kuelewana. Unapopiga simu hakikisha unazima sauti ya TV yako. Tuna simu mbili tu za mwisho. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Mahmud Ahmed, napiga simu kutoka Mwanza.
Mahmud Ahmed kutoka Mwanza.
Naam.
Naam, swali lako Mahmud Ahmad.
Swali langu nilikuwa nauliza kwamba kushika udhu vizuri ndio ukamilifu wa swala.
Naam.
Sasa na mushkeli, kuna baadhi ya watu wanakuwa wameshika udhu asubuhi, anavaa socks, alafu anakwenda anakuwa yeye akishika udhu swala zote mpaka isha anakuwa amevaa socks tu, anapaka tu maji juu ya socks.
Ndio. Ndio.
Je, hili shekhe unatufahamisha vipi kuhusu swala hili?
Ndio.
Udhu wake unakuwa umekamilika au kuna mushkil? Naomba msaada wako shekhe.
Inshallah. Simu moja ya mwisho, simu moja ya mwisho ambayo itakamilisha simu zetu za leo insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni simu moja tumebakia na hii insha Allah ndio ya mwisho. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Khadija Hussein kutoka Dodoma.
Halima?
Khadija Hussein kutoka Dodoma.
Hadija kutoka Dodoma. Naam, Hadija, ukhti Hadija, swali lako.
Nauliza hivi,
Ndio.
mwanamke anaweza kumshika mwanamume akamninia udhu, akamtengua udhu wake, inafaa au ni haramu? Mwanamke akamgusa mwanamume
Akamgusa mwanamme.
anamtengua udhu.
Aha, akamgusa. Je, anamtengua udhu?
Je, anamtengua udhu?
Aha.
Yaani inafaa au ni haramu?
Kuna maswali mengi sasa. Kuna kutengua udhu, kuna kufaa na kutokufaa. Una maswali mangapi? Mawili, moja.
Moja.
Haya, inshallah. Naam, hilo ndio swali letu la mwisho au simu yetu ya mwisho kutoka kwa ukhti Hadija huyu kutoka kule Dodoma. Na naona simu yetu ni simu yetu ya mwisho, hiyo ni simu yetu ya mwisho, na tunaendelea sasa kwa ajili ya kuyajibu maswali ya watazamaji wetu. Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi inshallah.
Wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas.
Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki: Amana Bank kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 003110945650001. Kwa akaunti ya Euro, account number 003110945650002. Jina la account kwa akaunti zote mbili, yani akaunti ya shilingi ya Tanzania na akaunti ya Euro, ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
Naam, wapenzi watazamaji, bila shaka mlikuwa mkifuatilia matangazo hayo ambayo yalikuwepo katika kipindi cha kifupi hicho cha mapumziko ambacho kimenipa nafasi na mimi sasa kuwa tayari kwa ajili ya kujibu yale maswala yenu. Basi tutekeleze yale ambayo tumeyaona katika matangazo yetu ya wakati wa mapumziko, ikiwa ni pamoja na kuiunga mkono Africa TV kuhakikisha kwamba inafanikisha yale inayoyalenga kuwafikia kwa uzuri kabisa watazamaji zaidi ya milioni 100. Tukianza na swali la ndugu yetu Huseni kutoka Tukuyu. Ndugu yetu Huseni anaulizia kuhusiana na bima ya afya, nini hukumu yake? Je, bima ya afya ni jambo ambalo ni halali? Kakaangu Huseni, tunapenda tukuarifu kwamba aina zote za bima ambazo zinatekelezwa katika nchi mbalimbali ni bima ambazo zinakwenda kinyume na utaratibu unaokubalika na sheria ya Kiislamu. Bima zote unazosikia, bima za magari, bima za nini, ikiwemo pamoja na bima za afya, zote ni bima ambazo zinakwenda kinyume na utaratibu wa Kiislamu. Kwa hiyo kiasili bima hizi ni bima ambazo hazifai. Uko utaratibu ambao wanawachuoni wa Kiislamu wameweka wa bima ambazo huwa zinaitwa ni bima za takaful, na ambazo katika baadhi ya nchi mpaka sasa bado hazijafikia. Kwa hiyo wanachuoni wanasema kwamba wanaruhusika watu kutumia bima hizi pale tu inapokuwa kuna udharura. Sawa, ni bima za kibiashara, ni bima mbalimbali ambazo zinafanyika ambazo ziko na utaratibu, ziko kinyume na utaratibu ule ambao ni wa Kiislamu. Zote hizi zinakatalika. Kwa hiyo wanachuoni wanaruhusu kwa mfano bima ambazo wakati mwingine zinakuwa kwamba moja kwa moja shirika au taasisi inayokuajiri na kuingiza moja kwa moja katika bima hilo, wanalizungumzia kwamba unapata msamaha Kuweza kulitumia, au vile vile kwa yule mtu ambaye ana matatizo na au mtu huyo kwamba njia ya kuweza kujitibu hana na akalazimika kwamba ni lazima kwamba apate bima, basi huziruhusu bima zile ambazo serikali inakuwa inachangia moja kwa moja. Bima za namna hiyo huruhusiwa kwa kipindi ambacho hakuna aina nyingine ya kuweza mtu kupata matibabu. Uwezo wa kujitibu yeye mwenyewe hana, lakini vile vile masuala haya ya bima anaweza akapata ruhusa katika kipindi hicho tu ambacho uwezo huo hana, na kwamba bima zile ambazo zinakuwa zinatoa mwanya kwa kiasi kubwa kwamba serikali inachangia katika bima za namna hiyo. Lakini bima, asili ya bima zote hizi ni bima ambazo zinakwenda kinyume na utaratibu wa sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo tusizingie isipokuwa zile ambazo tunalazimika kwamba hatuna budi ili kuzitekeleza, na wananchi walio katika nchi hizo ambao ni Waislamu basi wazungumze na serikali zao, wabunge katika nchi za Kiislamu mbalimbali wazungumze na serikali zao, kwa sababu nyingi ya nchi tunazozungumza nazo zinakuwa zimetangaza kwamba zinatoa uhuru wa kuabudu. Miongoni mwa sehemu za kuabudu ni kuhakikisha kwamba Waislamu wanatekeleza ibada zao bila kukwaza katika nchi zao wenyewe. Kwa hiyo watumie vyombo vinavyokubalika katika nchi zao kuhakikisha kwamba wanapata haki zao za kutekeleza ibada mbalimbali, ikiwemo ni kukwepa maeneo ya riba, maeneo ya miamala ambayo inakwenda kinyume na sheria ya Kiislamu. Hii ni ndilo ambalo tunaweza kumwelezea ndugu yetu Hussein kutoka Tukuyu, bila shaka ni nchini Tanzania. Swali lingine amesema kwamba kunakuwa na utaratibu huu wa kutuma message halafu unaambiwa kwamba atakayetuma message tano au ngapi atapata habari njema. Tunasema kwamba message za namna hii unapoipata basi ifute, kwa sababu huyu anayekusudia kukutumia wewe basi anakusudia wewe kwamba akujengee mazingira kwamba kukutuma wewe eti ndio sababu ya kuweza kupata habari zilizokuwa nzuri. Kwa hiyo message za namna hii zinazokuja za namna hiyo, au message zinazokuja kwa njia za vitisho kwamba iwapo kwamba ukutuma utapata hili utapata hili, hizi ni message za upotoshaji, ni message ambazo tunapaswa tunapoziona zinapotufikia tumkemee yule aliyetutumia, lakini si hivyo vile vile tuzifute kwa haraka sana na tusisubutu kuzisambaza message za namna hiyo. Hili ndilo jibu la pili na ndugu yetu Hassan kutoka Tukuyu. Ndugu yetu Yasin Jafari kutoka Arusha anaulizia kuhusiana kwamba je, mtoto wa nje ya ndoa anafaa kuwa imamu? Tunapenda kumwelezea ndugu yetu Yasin Jafari kutoka Arusha kwamba mtoto wa nje ya ndoa yeye hana hatia yoyote. Mtoto wa nje ya ndoa yeye kama yeye hana hatia yoyote. Matatizo yote yamesababishwa na mama yake ambaye ni mama yake na huyu aliyeshirikiana naye kuhakiki kumpata huyu mtoto. Hawa ndio ambao wenye matatizo, na hawa watakwenda kujielezea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa nini walimleta huyu, walimsababishia kwamba aje huyu mtoto kinyume na utaratibu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameutaka. Kwa hiyo yeye hana tatizo lolote na anaweza akawa ni imamu na anaweza akawa anashughulika na masuala mbalimbali na anasimamia masuala mbalimbali. Kwa hiyo yeye huyu hana tatizo wala hatia yoyote ile. Ndugu yetu mwingine, ndugu yetu Abdallah Muhammad na vile vile Abdul Samad, masuala hayo hakuweza kupatikana, lakini ndugu yetu Abdallah Mikidadi kutoka Arusha vile vile, huyu ameulizia kwamba inapokuja salamu mtu akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh, je, hili swala ni swala ambalo linafaa? Tunasema kwamba kwenye masuala Allah Subhanahu wa Ta'ala bila shaka ni mtukufu, bila shaka Subhanahu wa Ta'ala ni mtukufu, lakini napokuja masuala ambayo ya hizi adhkari au maelekezo ambayo tumepewa kwa sigha, kwa muundo maalumu, basi tuhakikishe kwamba tunayaleta katika ule muundo ambao tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kuongeza chochote. Wakati ambapo wakati mwingine tunapotaja jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tutaleta nyongeza hizo za Taala au na mfano wake. Lakini katika maeneo ambayo yamekuja katika muundo huo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundisha kwamba semeni assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, au Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba aliyesema assalamu alaikum warahmatullahi, assalamu alaikum ana thawabu, ana hasana. Atakayesema assalamu alaikum warahmatullahi ana hasana, ana hasana mbili. Atakayesema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ana hasana tatu ambazo ni thawabu 30. Basi tutosheke na vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoelekeza na alivyofundisha, na tusioneshe ufundi zaidi katika maeneo hayo ambayo tayari tumeshafundisha. Maeneo mengine tunaweza tukatumia na maneno kama hayo taala na mfano wake. Hili ndilo ambalo tunamjibu ndugu yetu Abdalla Mikidadi kutoka Arusha. Lakini na swala lingine anaulizia kuhusiana na mwanamke ambaye amejikhuluu. Je, anaweza kurejewa na mume wake huyu ambaye amejikhuluu naye? Tunasema kwamba mwanamke anapojikhuluu, anapofanya khulu ikawa imetimiliza masharti yake na utaratibu wake, mume huyu anakuwa hana haki ya kurejea, lakini ana haki ya kuoa upya. Ana haki ya kuoa upya kwa maana ya kwamba atapeleka posa upya, na iwapo kwamba mwanamke na kwa ridhaa mpya mwanamke na kwa mahari mapya na kwa kila kitu kipya, na baada ya hapo ndoa itafungwa, lakini si kurejea kwake yeye. Huyu anakuwa hana haki ya kurejea, lakini ana haki ya kuoa ndoa mpya. Ndugu yetu vile vile anaulizia kuhusiana kwamba anasikia au anasoma baadhi ya tafsiri kwamba Arrahmani Rahim, mwenye kurehemesha neema ndogo ndogo na mwenye kurehemesha rehema kubwa kubwa. Hili linakusudiwa nini? Kinachokusudiwa hapa, anasema rehema ndogo ndogo ni zile rehema ambazo zinakuwa ni rehema zina waenea, tunasema kwamba ni rehema ambazo zinakuwa kwa maana ya kwamba zinawaenea, zinakwenda kwa watu, zinawaenea watu hasa, watu hasa. Na neema rehema kubwa kubwa ni zile ambazo ni rehema ndogo ndogo ni zile ambazo zinaenea watu hasa, na rehema kubwa kubwa ni zile ambazo zinazoenea watu wote. Ndicho ambacho anachokikusudia. Na ikionekana kwamba labda inatoa sura isiyostahiki, basi tunaweza tukasema kwamba tutafute maneno mengine ya kuweza kutafsiri maana kama hiyo, na lakini kwa msingi wa maana yake inayokusudiwa hakutokuwa na tatizo iwapo kwamba watu watakuwa wamefahamu nini makusudio ya rehema ndogo ndogo na rehema kubwa kubwa kubwa. Ikiwa yatakuwa imefahamika basi, na ikiwa haifahamiki basi tunapaswa kwamba kutafuta lugha nyingine ambayo itakayokuwa ni yenye kuleta maana ambayo haitaonesha kasoro. Tuelewe kwamba hizi tarjuma zinazotumika katika lugha mbalimbali ni tarjuma na sio Qur'ani yenyewe. Qur'ani yenyewe inabakia ni ile ile ambayo imekuja kwa lugha ya Kiarabu, na kutaka kufahamu kina kabisa wa maana yake ni lazima kurudi katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo baada ya hapo sasa, maana inayotumika ni ile maana ambayo inatukaribishia maana ya iliyokusudiwa ndani ya Qur'ani, na iwapo kwamba watu watakuwa wamefahamu na makusudio ya maana hiyo, hakutokuwa na tatizo lolote. Na iwapo kwamba italeta maana ambayo haifahamiki, basi hapo kutakuwa na tatizo katika kuwasilisha maana hiyo. Ndugu yetu Fadhili kutoka Bunda anauliza kwamba amepata taarifa huko kwamba samahani. Ndugu yetu Fadhili kutoka Bunda anauliza kwamba amepata taarifa kwamba eti anayeingia katika hatia kwenye masuala ya riba ni yule mpokeaji, lakini mtoaji atakuwa hana hatia. Bila shaka ikiwa kwamba kama ulivyozungumza kwamba ulimsikiliza shekhe, inawezekana kwamba maelezo yake umeyafupisha sana. Upo uwezekano kwamba maelezo yake umeyafupisha sana, lakini alikuwa na makusudio ya kufafanua zaidi zaidi na zaidi. Lakini kwa ufupi ni kwamba ikiwa kwamba ni riba iliyokamilika kwamba hiyo ni riba, basi anapata dhambi yule ambaye anayetoa riba na anayepokea riba na hata anayeshuhudia masuala ya riba, wote hawa wanaingia katika hatia. Ama ikiwa kwamba ulisikia kwa shehe, pengine kulikuwa na maeneo mengine au vipengele mengine ambavyo maelezo yalikuwa anayakusudia, na hayo maelezo ni lazima umpate yeye ili aweze kufafanua zaidi nini alichokuwa amekusudia, kwamba wakati huu ambapo kwamba anakuwa ana riba, mtoaji riba hatokuwa na hatia, kwa sababu inawezekana kwamba alikuwa anakusudia kwamba kuna wakati ambapo mtu inafika wakati kwamba hupewi haki yako mpaka uweze kutoa riba. Hakuna njia nyingine ya kuweza kuipata haki yako mpaka utoe riba. Pengine katika maeneo kama hayo ndio ambayo Sheikh alizungumza kwamba katika hali ya namna hiyo basi atakayeingia hatiani ni yule aliyolazimisha kuipata haki yake kwa riba. Lakini riba msingi wake, kwa sababu riba ni msingi wake ni mtu kuchukua haki ya mtu mwingine zaidi ya kile ambacho alichokistahiki kukipata. Ndugu yetu dada yetu Sanura kutoka Kibada Kigamboni, anaulizia kuhusiana na katuni ambazo ni za kuchezea watoto na ambazo si zile ambazo ni katuni za Kiislamu. Je, zinafaa? Tunasema kwamba masuala ya katuni haya ni masuala ambayo ni ya kileo. Ikifikia mahala kwamba ikionekana kwamba katuni hizo zina manufaa kwa mtoto, basi tutasema kwamba katuni hizo zitakuwa zinafaa. Kwa mfano labda za kufundishia, za kusomeshea na vitu vya namna hiyo. Na iwapo kwamba katuni hizo itakuwa ni katuni ambazo hazina manufaa kwa mtoto bali zina madhara kama ambazo zilivyo katuni nyingi za leo hii, basi itakuwa katuni hizo ni katuni ambazo zisizofaa. Kwa hiyo hizi ni katuni hizi ni tunasema kwamba ni vyombo. Vyombo hivi vinaweza vikatumika katika njia iliyokuwa nzuri na vinaweza vikatumika katika njia iliyokuwa mbaya. Kwa hiyo tunaangalia kinachotumika kwa wakati huo. Je, ni kile ambacho kinachoruhusiwa na sheria? Tutasema wakati huo hilo ni jambo ambalo linaruhusiwa, na iwapo kwamba ni kitu ambacho hakiruhusiki na sheria, tutasema kwamba kitu hicho hakikubaliki katika sheria ya Kiislamu. Ndugu dada yetu vile vile ameuliza kuhusiana na swala zima la kusherehekea au kusherehekea siku ya kuzaliwa, yani happy birthday. Happy birthday. Kwamba je, jambo hili linakubalika katika sheria ya Kiislamu? Ndugu zangu Waislamu, napenda sana tuelewe kwamba umma wa Kiislamu katika kipindi cha muda mrefu tena umekuwa umerudi nyuma kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo umekuwa si umma unaozalisha, ni umma ambao unapokea kutoka kwa watu wengine. Na siku zote mtu ambaye anakuwa anapokea kutoka kwa watu wengine, inafika mahala kufika wakati ambapo anakuwa hajiamini. Kwa hiyo anaigiza wale watu ambao wanaozalisha vile anavyovihitajia. Na hapa ndipo tulipofikia umma wa Kiislamu leo hii. Unaweza ukakuta kwamba ni mtu ni Muislamu lakini anafanya mambo hayajui asili yake ni wapi. Katika Uislamu hakuna kitu kwamba mtu eti inafikia siku ya kuzaliwa kwake anaanza kupanga sherehe na nini, na haya ni mambo ambayo tumeigiza kutoka kwa watu waliokuwa si Waislamu, kutoka kwa watu waliokuwa si Waislamu. Na kinachotakikana ni kujiweka vizuri, kujiweka mbali na utaratibu wa namna hiyo, na kubaki kwa namna ambayo masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wakifanya hivyo. Siku ambayo tunaikumbuka, tunapaswa kuikumbuka ni siku ile aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuikumbuka kwenyewe ni kuikumbuka kwa kufanya ibada. Tuikumbuke kwa kufanya ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga siku aliyozaliwa, siku ya Jumatatu, nasi tunatakikana kwamba tumuigize Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kufunga siku hiyo ya Jumatatu, lakini si kwa maana kwamba mtu siku aliyozaliwa basi aanze kuandaa sherehe na hafla, kwa sababu hiyo si utaratibu ambao ulikuwepo katika utaratibu wa Kiislamu. Ndugu yetu mwingine Ismail Juma kutoka Mbagala ameulizia kwamba iwapo mtu atakuwa amemwacha mke wake, lakini baada ya hapo akiwa ndani ya eda akaamua kumrejea, lakini alipoamua kumrejea huyu mwanamke akakataa, je, hukumu ni nini hapa? Hukumu yake tunaambia kwamba ndugu yetu, suala la rejea, na hili tunapaswa tulifahamu, suala la rejea kwa yule mwanamke ambaye yumo katika eda ya kuweza kurejewa, tunasema kwamba mwanamke huyu anakuwa hana maamuzi, si mzazi, si yeye mwanamke, wala si baba yake, wala si mama yake mwenye maamuzi. Mwenye maamuzi kwa wakati huo ni mume wake peke yake, ndiye ambaye ana uwezo wa kusema kwamba narejea au sirejei. Kwa hiyo atakaposema tu kwamba nimekurejea, basi mwanamke anakuwa hana khiari, bali mzazi anakuwa hana khiari, baba mzazi hana khiari, na hivyo hivyo mama mzazi hana khiari, na mtu mwingine yoyote hana khiari. Lakini maamuzi yaliyopo yanayokusudiwa, yanayotarajiwa au Subiriwa ni maamuzi ya mume kusema kwamba nimerejea. Ndani ya kipindi cha eda inakuwa jukumu hilo lipo na haki hiyo ipo kwa mume na si mtu mwingine yote. Kwa hiyo mwanamke anaposema kwamba mimi sikubali kurejewa, hilo halifanyi kwamba rejea isiwe ni sahihi, bali rejea mume itakuwa ni sahihi katika wakati kama huo. Ndugu yetu Shaibu Muhammad Ambari kutoka Mtwara anaulizia kuhusiana kwamba iwapo kwamba atakuwa amepitwa na swala ya magharibi lakini baadaye akasali swala ya Isha, je, atatakikana kuiswali swala ya magharibi? Tunasema naam, bado utalazimika kuiswali swala ya magharibi ijapo kwamba ulikuwa umeshaswali swala ya Isha kadhaa. Na tuchukue tahadhari kwamba swala la kupitwa na wakati wa swala si swala ambalo tulifanya kwamba ni swala jepesi, ni swala zito na swala gumu, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba ibada ya swala ina nyakati maalum. Kwa hiyo mtu hatakikane aitoe ibada hiyo kanda nje ya wakati wake, isipokuwa pale ambapo kutakuwa na dharura kama alivyozungumza, labda ya kulala au kusinzia, kulala au kusahau na vitu vya namna kama hiyo. Lakini kama sio hivyo, basi anatakiwa kwamba kila swala aisali kwa wakati wake, bali kama ni mwanamume anawajibikiwa vile vile kuisali katika jamaa msikitini. Hili ndilo ambalo tunamjibu ndugu yetu Shaibu Muhammad kutoka Ambari kutoka Mtwara. Ndugu yetu Zuberi kutoka Kondoa anaulizia kuhusiana kwamba iwapo kwamba mwanamume atakuwa amefanya uzinifu na mtu ambaye si Muislamu, je, josho lake linakuwa ni vipi? Tumeeleza kwamba jambo la kwanza kabisa ni lazima tuelewe kwamba ubaya wa uzinifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwamba wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, wala msikurubie uzinifu. Hatukutakiwa tu tuuepuke, lakini tumetakiwa kwamba hata tusiukurubie. Kwa hiyo mtu yoyote yule anayejiingiza katika uzinifu anajiingiza katika moja ya madhambi makubwa sana, anajiingiza katika moja ya madhambi makubwa sana, madhambi ambayo atakuja kuyajutia mtu siku ya Kiyama. Na madhambi haya Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia hapa duniani adhabu yake ni kali sana. Mtu ambaye atafanya uzinifu akiwa bado hajawahi kuoa au kuolewa, hukumu yake katika sheria ya Kiislamu ni apigwe bakora 100. Na si hivyo tu, lakini anatakikana kwamba ahamishwe katika mji wake kwa muda wa mwaka mzima. Angalia adhabu ilivyokuwa ngumu. Lakini yule ambaye alishawahi kuoa au kuolewa, adhabu yake anatakiwa kupewa huko kwa mujibu katika nchi ya Kiislamu, anatakikana kwamba apigwe mawe mpaka afe mtu wa namna hiyo. Sasa tuangalie uzito huu wa swala zima la dhambi ya uzinifu. Kwa hiyo uzinifu ni kosa kubwa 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 mno kupindukia, ambalo hapasi mtu ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanye kitendo kama hili. Lakini akapokuwa itatokezea kwamba akafanya tendo kama hilo, pamoja na uzito wake huo na madhambi na ubaya wa jambo lenyewe, lakini bado tunasema kwamba anapooga josho lake litakuwa ni kama vile vile josho analooga mtu ambaye amemwingilia mke wake. Swali lake la pili ameulizia kuhusiana na swala la kujenga makaburi. Je, ni kujengea makaburi, je, ni halali? Tunasema kwamba asili katika Uislamu ni kwamba makaburi yasijengewe, yasipakwe rangi, yasipakwe chokaa, yasipakwe saruji. Yote haya ni mambo ambayo tumekatazwa na sheria ya Kiislamu, tumekatazwa na Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumwagiza sahaba mtukufu Saidina Ali radhiallahu anhu, akamwambia kwamba anataka apitie na kaburi lote lile atakaloliona kwamba limenyanyuliwa, basi alibomoe na alisawazishe. Kwa hiyo katika Uislamu asili ni kwamba makaburi hayajengewi, haitakikani makaburi kujengewa katika sheria ya Kiislamu. Ukiona watu ambao ni Waislamu halafu wanajengea makaburi, hawa wanaonesha upeo wa kutokujali maelekezo na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile wanavyoona uwepesi wa kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na pia kumwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunatakikana kwamba tusiyajengee makaburi. Huo ndio utaratibu wa Kiislamu, na tunatakikana wale ambao labda makaburi ya wazazi wao au jamaa zao yamejengewa, basi washauri katika familia ili makaburi hayo yaweze kubomolewa yale maeneo ambayo yaliyojengwa. Ndugu yetu Rajabu Ngungi kutoka Mikwambe, Dar es Salaam anauliza kwamba Ndugu yetu Rajabu ameulizia suala la kunyoosha kidole wakati wa tashahudi ya mwanzo au tashahudi ya pili ni wakati gani? Sikumbuki hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama ameelezea moja kwa moja kwamba kinyooshe wakati gani, lakini zimekuja hadithi ikionyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akikaa tashahudi na akinyoosha kidole chake. Na hapa maulama wakaenda katika maeneo tofauti. Wako ambao wanaona kwamba mtu atanyoosha kidole tokea mwanzo wa tashahudi, na wako ambao wanaona kwamba atanyosha kidole pale ambapo atakuwa anampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, maana ya namna kama hiyo. Kwa hiyo yote ambaye atakuwa anafanya mojawapo katika hayo, basi tunasema insha Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amepata suna ya kunyosha kidole. Afwan. Ndugu yetu Yahya Hassan huyu kutoka Mombasa, Kenya, anaulizia kuhusiana hizi ni kitu gani ambacho kilichotokezea mpaka ikafika mahala kwamba kuna hadithi ambazo ni sahihi na hadithi ambazo ni dhaifu. Ndugu yetu Yahya Hassan na vile vile wafuatilia watazamaji wetu wengine, tuelewe kwamba tunapozungumzia hadithi sahihi au hadithi hasan, tuelewe kwamba ni nini tunachokizungumzia. Tunapozungumzia hadithi sahihi tunazungumzia kwamba wanawachuoni wa elimu ya hadithi walitaka kwamba ili asije akasingiziwa Mtume sallallahu alaihi wasallama maneno ambayo hakuyasema. Kwa hiyo wakaweka masharti ya kuhakikisha kwamba masharti hayo yanapopatikana, basi ndio tunasema kwamba hadithi iliyokamilisha masharti hayo basi ndio hadithi sahihi, na ile ambayo itakuwa kwamba haikukamilisha masharti hayo au imekuwa masharti yake yamekosekana, basi hiyo ndio hadithi ambayo ndio hadithi ni dhaifu. Tunapozungumzia hadithi dhaifu, hatuzungumzii hadithi dhaifu kutokana kwamba maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maneno ya Mtume lakini yana udhaifu. Hapana, tunasema kwamba ni hadithi dhaifu kwamba ni njia iliyotufikia haikukamilisha vigezo vya kuweza kuikubali hadithi, za kuweza kuikubali hadithi. Wanawachuoni katika tabiina walifika mahali, na hata baadhi ya katika tabiina ilifika mahali ambapo kwamba kila mtu anafika mahali anazungumza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema au Mtume sallallahu alaihi wasallama amefanya, hasa pale kulipokuja kukaingia fitna. Kwa hiyo wanawachuoni wakaweka kanuni ya kusema kwamba tunamtaka mtu yoyote ule anayesema kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama au amefanya Mtume sallallahu alaihi wasallama, basi aelezee yeye maneno hayo ameyasikia kutoka kwa nani, na huyu aliyemsikia akizungumza naye ameyasikia kutoka kwa nani, na huyu aliyemsikia aliyezungumza ameyapokea kutoka kwa nani, mpaka kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wapo kwamba msururu huu, mlolongo huu, silsila hii ya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka yule anayesimulia, ikiwa mlolongo huo utakuwa umeunganika na ukakamilisha masharti, wamesema kwamba ili hadithi iwe sahihi ni ile hadithi ambayo matasala sanaduhu, kwamba sanadi yake, na tunapozungumzia sanadi ni ule mlolongo wa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka msimulizi, iwe ni mlolongo ambao umekutanika, haukukatika. Tunaelewa kwamba fulani kweli fulani alikutana na fulani na akawa ni mwenye kumsikia, na fulani akawa amekutana na fulani nikawa ni mwenye kumsikia mpaka kufika kwa huyu msimulizi. Lakini itisali sanadi sio pekee yake, lakini binaqli adil, kwa mapokezi ambayo ya mtu ambaye ni mwadilifu ambaye ni mdhibitifu, anadhibiti. Kwanza yeye mwenyewe ni mwadilifu, kwa maana ya kwamba ni mtu ambaye anajiepusha na madhambi makubwa, vile vile anajiepusha na kila jambo ambalo linatia dosari katika heshima yake. Huyu ndio mtu tunamuita kwamba ni mtu ambaye ni mwadilifu. Lakini pamoja na kwamba ni mwadilifu, ni lazima awe ni mtu ambaye anadhibiti kile alichokipata, na udhibitifu unakuwa katika njia kuu mbili. Kuna udhibitifu wa kwamba wa kimaandishi, Kwamba mtu kile alichokipata anakiandika na kukidhibiti kwa maandishi yake, kwamba hakiingiliwi na jambo lingine. Au udhibitifu ni wa kuhifadhi moja kwa moja kutoka kwenye kifua. Huu ni udhibitifu, na udhibitifu uliokuwa kamilifu. Baada ya kukaa kumekamilika sharti ya udhibitifu, lakini vile vile isiwe huyu aliyezungumza ni mtu ambaye amewahalifu wengine katika mazungumzo yake, ambao ni watu ambao ni waadilifu zaidi kuliko yeye, au ni wengi zaidi kuliko yeye. Na vile vile kusije kukawa na dosari ambayo inasababisha kwamba hiyo hadithi iwe na kasoro. Sasa haya ni masharti ambayo yakikamilika tunasema kwamba hiyo hadithi ni sahihi. Lakini masharti haya atakapokuwa yamepungua, ikiwa kupungua kwake labda ni kwenye upande labda wa udhibitifu, tunafika mahala tukasema kwamba hiyo hadithi ni hasan, na iwapo kwamba mtu aliyepokea pengine si mwadilifu, au tunasema kwamba huyo hadithi inaingia katika nini, katika udhaifu. Na ikifika mahala tukagundua kwamba labda alielezea ni mtu ambaye alikuwa na utaratibu wa kusema uongo, basi hiyo hadithi inafika kwamba ikawa na udhaifu wa hali ya juu sana. Kwa hiyo tunapozungumzia sahihi, hadithi sahihi, na tunapozungumzia hadithi ambayo si sahihi, tunachokusudia kwamba ni ile hadithi iliyokidhi vigezo vya kukubaliwa hadithi, na iliyokuwa ni dhaifu ni ile ambayo haikukamilisha vigezo vya kukubaliwa hadithi. Haya ndiyo maswala ambayo tutaweza kuyajibu kwa leo insha Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ndio tulikuwa tuna swali hilo la ndugu yetu Yahya Hassan. Lakini vile vile baada ya hapo tuna swala ni kuhusiana na hadithi sahihi na hadithi dhaifu. Ndugu yetu Suleiman Idrisa kutoka Bukoba anaulizia kuhusiana kwanza na kinga ya kijicho. Naam, kijicho au kijicho hili ni katika vitu ambavyo kijicho husda, ambayo kwamba mtu anamwangalia mtu kwa jicho baya, jicho hili linaweza likawa ni sababu ya kumuathiri mtu kwa njia moja au nyingine. Allah akaijalia kwamba ni sababu. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika mahala akasema kwamba lau kama kuna jambo ambalo linaweza likaishinda kadari, basi ingekuwa katika jambo hilo ni miongoni mwa mambo hayo ni kijicho. Ama namna mtu wa kujikinga na kijicho, kwanza ni mtu kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa karibu kwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa taa na kumwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mtu anapokuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna kitu kingine chochote ambacho kitamletea matatizo. Hilo ni la kwanza. Lakini vile vile ni vyema mtu akawa anaishi katika kuishi na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kukisoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala mara kwa mara. Lakini hivyo hivyo mtu awe anajishughulisha na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, adhkari za asubuhi na jioni, adhkari za matukio mbalimbali mtu awe anazileta. Hii ni sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anaijalia kwamba ni kinga ya kijicho na vitu vinavyofanana na namna hiyo, hasadi na mfano wake. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vya kuzingatia. Ameulizia vile vile kuhusiana na mtu kwamba kuna baadhi ya watu wakati wa kumsalia maiti husali na viatu, na hivyo hivyo baadhi ya wakati huwa wengine huwa wanasali bila viatu. Je, ni lipi ambalo ni sahihi? Tunasema kwamba katika Uislamu mtu anaweza akasali na viatu na mtu anaweza asisali na viatu. Kinachotakikana kuzingatiwa ni kwamba je, kwanza viatu vyenyewe ni viatu visafi, na je, hilo eneo ambalo analikanyaga lipo katika muundo gani? Maeneo ambayo labda yana kapeti yameandaliwa, maeneo kama haya hapaswi mtu kuingia na viatu vyake. Maeneo ambayo hayana utaratibu labda ya kuwekwa kapeti na unadhifishaji wa namna hiyo, labda ikiwa kwamba ni viwanjani, mtu anaweza kusali pamoja na viatu vyake na hakuna tatizo lolote. Ndugu yetu, dada yetu Hidaya Abedi akitokea kwa Mabata Zanzibar, anaelezea kwamba ni ipi eda ya mwanamke ambaye hapati hedhi yake. Mwanamke ambaye hapati hedhi yake, ima kwa umri wake kwamba ni mdogo, au kwamba umri wake umekuwa mkubwa, au kuna tatizo fulani ambalo kwamba ni la kudumu linamzuilia kwamba asipate hedhi, tunasema kwamba huyu eda yake ni miezi mitatu. Eda yake ni miezi mitatu. Anakaa eda kwa miezi mitatu, miezi hii ambayo ni ya kamaria, kuangalia mwezi. Ikikamilika miezi mitatu basi anakuwa amekamilisha eda.
Vile vile ameulizia swali lingine kwamba kuna kauli inasema kwamba eti watu mwanamume anapomwacha mke wake talaka rejea, basi iwapo tu atakutana naye niyo inaweza ikawa ni rejea. Je, swala hili ni kweli? Afwan. Naam, kuna kauli inayofanana na hiyo iliyopo katika baadhi ya madhahibu kama vile madhhabu ya Imamu Ahmad bin Hanbal, ambayo inasema kwamba mtu iwapo kwamba amemwacha mke wake, mwanamke atamwacha mke wake, na atakapokuwa amemwacha halafu akakutana naye kwa nia ya kumrejea, lakini wanasema kwamba kwa nia ya kumrejea basi inazingatiwa kwamba huko kukutana naye basi ni kumrejea. Iko kauli hiyo katika madhehebu, baadhi ya madhahibu ikiwemo madhehebu Imamu Ahmad bin Hanbal. Baadhi ya wanachuoni wanakataa kwamba tendo hilo ni kurejea, kwamba tendo hilo ni kurejea, na tunachoweza kutoa maelekezo ni kwamba mtu anapoamua, anapokuwa ameacha basi aache kwa matamshi, na anaporejea arejee kwa matamshi, arejee kwa matamshi. Lakini kitokezea kwamba kuna mtu amefanya katika utaratibu kama huo akiamini kama hivyo, basi tunasema kwamba kurejea kwake kutakuwa ni sahihi madamu alinuilia kurejea. Dada yetu Rukia Juma kutoka Dar es Salaam anaulizia kuhusiana na eda kwamba mwanamke yupo kwenye eda ya kufiwa, lakini ameambiwa kwamba hafai kuangalia TV, na ametaja tu hapa kwamba eda ni siku 40. Tunasisitiza kwamba eda ya mwanamke aliyefiwa na mume wake ikiwa si mjamzito, basi eda yake ni miezi 4 na siku 10. Ni miezi 4 na siku 10 na wala si siku 40. Kwa hiyo hilo ni lazima kwanza lifahamike. Lakini tunasema kwamba hatuoni kizuizi cha mwanamke wa namna hiyo kwamba eti asiangalie TV. Hatuoni kizuizi cha kwamba asiangalie TV. Anaweza kuangalia TV bila tabu yoyote insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yetu Abdulaziz kutoka Kondoa anaulizia kwamba iwapo kwamba atakuja Mkristo halafu atawakuta kwamba Waislamu wamekaa kwa pamoja na akaambia assalamu alaikum, basi nini cha wao wanatakiwa kumjibu? Tunaambia kwamba na wao wamwambie wa alaikumus salam, waambie wa alaikumus salam, ikiwa matamshi aliyotamka ni hayo assalamu alaikum au yanayofanana moja kwa moja na hayo, na imefahamika kwamba hakukusudia jambo lingine ambalo lina maana isiyokubalika kisheria. Kwa hiyo watamjibu tu kwa kumwambia wa alaikumus salam. Ndugu yetu Mahmud Ahmed kutoka Mwanza anaulizia kuhusiana kwamba ameona baadhi ya watu kwamba wanachukua udhu halafu wanapaka katika soksi muda wa siku mzima. Je, jambo hili ni sahihi? Mpaka jioni, jambo hili ni sahihi? Ndugu zangu watazamaji, suala la kupaka kwenye soksi imekuja baadhi ya riwaya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kupaka kwenye jawrab, je, ya kupaka kwenye jawrab, lakini wanawachuoni hasa muhakikina wanakwenda kwamba jawrabu iliyokusudiwa ni jawrabu ile ambayo au ni soksi ile ambayo ina uzito wa kama ilivyo hofu, kwamba mtu anaweza akatembelea nayo, akatembea nayo. Hii ndio ambayo inaruhusiwa kuchukua hukumu za hofu. Ingawa wako baadhi wanawachuoni na baadhi hasa wanawachuoni muasirina wamechukua tu maana ya nini ya jawrab, basi wakaruhusu vile kwa hofu hata ambazo kwamba ni nyembamba katika hofu hizi. Hasa iwapo kwamba tutakuwa tunasema kwamba katika kauli ile ya kwamba ni jawrab ni hofu au ni soksi ambazo kwamba ni mzito zinazoweza kutembeleka kama zilivyo hofu, basi naam, mtu ambaye yupo katika mji wake anao uwezo wa kubakia nazo kwa muda wa masaa 24 bila kuzivua, muda wa masaa 24 bila kuzivua. Na tukisema kwamba tuchukue hiyo kauli ya kwamba socks nazo zinachukua hukumu hizo hizo kama ambavyo wamerajihisha baadhi ya wanachuoni, hasa baadhi ya wanachuoni muasirina, basi tunasema kwamba tukichukua kauli hiyo, nazo hizo zitafaa mtu kubakia nazo siku nzima kwa masaa 24, hali ya kuwa anapaka juu yake. Hilo ndilo ambalo tunamjibu ndugu yetu. Dada yetu Hadija kutoka Dodoma anaulizia kwamba iwapo kwamba mwanamke atamgusa mwanamme, Je, huku kunatengua udhu? Na je, huku kunafaa au hakufaa? Tukasema kwamba swali lake ni moja, lakini limekaa kama katika muundo wa masuala mawili. Kwanza tunasema kwamba kumgusa mwanamke, ikiwa mwanamke huyo ni mwanamke ambaye ni ajnabia, ni mwanamke ambaye unaweza kumuoa au mwanamke ambaye mwanamume ambaye anaweza kukuoa kwa mwanamke, basi mtu wa namna hiyo asli ni kwamba haifai kugusana, haifai kupiana mikono au kugusana viwiliwili vyao. Hafai kufanya hivyo kwa sababu huyu ni mtu ambaye ni mkando na kugusana kwake haitakikani. Mtu ambaye anaweza kugusana ni mtu imna na mtu wake ambaye ni mtu wake wa karibu au yule ambaye sheria imemhalalishia. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kwamba hilo jambo ni jambo ambalo kugusana mikono mwanamume na mwanamke ni vitu ambavyo ajnabia, ni vitu ambavyo sheria ya Kiislamu haivikubali. Sheria ya Kiislamu haivikubali. Kwa hiyo tuepuke kufanya utaratibu wa namna hiyo, kupeana mikono watu ambao ni wakando au ni ajnabia. Lakini swala la pili kwamba je, inatengua udhu? Na mwanachuoni wametofautiana kwamba je, mwanamke ambaye anafaa mwanamume ambaye anafaa kumuoa mwanamke, je, iwapo kwamba watagusana hawa ngozi zao, je, swala hili linaharibu udhu? Baadhi ya madhahibu kama vile madhhabu ya Imamu Shafii, madhhabu ya Imamu Shafii anaona kwamba mwanamke yoyote yule ambaye anafaa unafaa kumuoa au mwanamume anafaa kukuoa, basi huyu mkigusana udhu umetenguka, udhu umetenguka. Wako baadhi ya wanawachuoni ambao wanaona kwamba udhu utatenguka iwapo kwamba kugusa kule ni kugusa kwa matamanio, iwapo kwamba kugusa huko ni kugusa kwa matamanio. Na wako wanawachuoni ambao wanaona kwamba kugusa kwa namna yoyote ile hakutengui udhu, hakutengui udhu. Hizi ndio kauli za wanachuoni kuhusiana na kugusa, na hii ni kutokana na hadithi mbalimbali ambazo zilizokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na ufahamu wa nususi za aya za Qur'ani ambazo kwa ujumla wake zinaonesha baadhi yake kugusa kama vile kugusa ni jambo ambalo linalotengua udhu. Na pengine labda kauli ambayo ni ya wastani, ni ya kati na kati, ni kauli ile ambayo inasema kwamba kugusa kwa matamanio kunatengua udhu, na kauli ambayo ni ya ihtiyati, ni ya kuchukulia tahadhari, ni kuhakikisha kwamba hatugusani nao kwa hali yoyote ile na kwa hali yoyote ile, ili kubaki katika hali ile ambayo ni usalama zaidi. Hizi ndio kauli za wanachuoni kuhusiana na mwanamke na mwanamme ambao ni ajnabia kugusana na suala zima la kutengua udhu. Labda tulijibu hivyo kwa ufupi kabisa. Hayo ndio masuala yetu ya leo kwa ujumla ambayo wameulizwa na watazamaji wetu. Ni watazamaji, yameulizwa na watazamaji wetu, nafikiri tumeyakamilisha. Lengine ambalo tunalisikia, kwa hiyo tutakutana tena inshallah hapo kesho kwenye kipindi chengine cha Uliza Ujibiwe. Lakini kama tunavyokumbusha siku zote tunasema kwamba Africa TV ina lengo kabisa la kuwahudumia wasikilizaji wote ambao wanaozungumza lugha ya Kiswahili. Wanaozungumza lugha ya Kiswahili wafikishiwe hii dini ambayo ni dini ya kheri, dini ya rehema, dini ya haki, dini ambayo inapaswa kwamba watu wote waielewe vizuri kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoifikisha, na waepuke propaganda ambazo zimekuwa zikizungumziwa kuhusiana na dini hii tukufu. Kwa hiyo Africa TV inafanya jitihada hizo inafanya jitihada hizo kwa gharama kubwa sana, na inahitaji kwa hakika Kupata uungwaji mkono wa wasikilizaji na Waislamu na wadau wote kwa ujumla, ili kufanikisha kuweza kufanya kwamba hivi vipindi ambavyo ni katika vipindi bora kabisa na ni katika vipindi ambavyo vinatengenezwa, vinatayarishwa kwa ubora kabisa, kuhakikisha kwamba vinawafikia wasikilizaji wote wa eneo, wale ambao wanaozungumza lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo tunamwomba kila mmoja wetu kutokana au kupitia nambari hizo za simu ambazo zimekuwa zikijirudia mara kwa mara, zikikutaka kwamba unaweza kufikisha mchango wako kupitia nambari hizo, basi kila mmoja wetu aangalie katika kama yeye nafasi yake ni kipi ambacho anaweza kukifanya au kukichangia ili kuhakikisha kwamba Africa TV inazidi kuleta vipindi vizuri na vipindi bora ambavyo vinasaidia na kuifikia jamii na kuielimisha. Usikae tu ukiwa huna mchango wowote. Ikiwa unapokiona kipindi hichi kinarushwa kipindi hichi kupitia TV, kinarekodiwa labda live hiyo Dar es Salaam na kufikisha, ni gharama nyingi sana ambazo zinatumika mpaka kuhakikisha kwamba kinakufikia wewe mtazamaji wetu. Kwa hiyo kama mtazamaji na wewe unaomba kwamba kuwa na mchango wako, lakini vile vile kila mtafuta kheri, haya ni katika maeneo muhimu kabisa ya mtu kuzifikia kheri. Angalia wewe iwapo kwamba utakuwa umetoa mchango wako na halafu akatatuliwa tatizo lake kwa kuulizwa swali, mtu ambaye pengine yupo kijijini huko, ambapo pengine ili kuweza kumfikia shekhe ambaye atatatua tatizo lake, atajibu swali lake, anahitaji afanye jitihada za ziada ili kumfikia. Lakini kupitia Africa TV inamfikia aliyeko kijijini, inamfikia aliyepo ndani ya Afrika Mashariki, bali inamfikia hata aliyeko nje ya Afrika Mashariki kuweza kupata nafasi ya yeye mwenyewe kuuliza swali lake, lakini vile vile na kuweza kusikia jibu lake kupitia kipindi kama hichi cha Uliza Ujibiwe na vipindi vingi vingine vizuri vizuri ambavyo vinaandaliwa na African TV, vikimfanya kwamba mtazamaji aweze kufaidika na kuufahamu Uislamu wake ulivyo na kwa namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliufikisha na masahaba ridwanullahi alaihim wakaupokea na kuufikisha, na maaima wema waliotangulia wakawa ni wenye kusimamia na kuiweka misingi na kutufikishia. Nasi leo hii tunaweza kuupokea moja kwa moja kutoka kwa mashekhe mbalimbali kama ambavyo mnawaona katika vipindi mbalimbali wakiwa wanaufundisha Uislamu na kuufikisha. Kwa hiyo kila mmoja ahamasike juu ya hili na awe tayari naye kuunga mkono katika jitihada hili. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akiagiza kwamba tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ijapo kwa kutoa kipande cha kokwa ya tende. Kwa hiyo na wewe usidharau ukasema kwamba wewe bwana labda pengine sina uwezo mkubwa sana wa kuhudumikia labda kipindi kizima. La, angalia ule uwezo uliokuwa nao, basi uwezo huo huo unaweza kabisa ukawa umeutoa na ukafanya kwamba uweze kukifanya kipindi kiweze kumfikia msikilizaji, na pengine iwe ni sababu ya msikilizaji huyu kuelewa haki na kuweza kuifuata, au msikilizaji huyo kutatuliwa tatizo lake. Na yote haya yanapomfikishia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba iwapo kwamba mtu hatakuwa yeye ni sababu ya kuongoka mtu mwingine mmoja tu, basi ni bora kuliko kitu cha thamani zaidi katika huu ulimwengu. Kwa hiyo tufanye jitihada hiyo na sisi ya kuonesha ushirika wetu katika eneo hili la kuvitengeneza vipindi hivi na vile vile kuhudumia vifaa na mambo mbalimbali ambayo yanahitajika kuhakikisha kwamba vipindi vinatoka katika ubora unaotakikana, lakini si hivyo tu, na vinawafikia watu kwa wakati unaotakikana na kwa utaratibu uliokuwa mzuri na utaratibu ambao umeandaliwa mazingira yaliyokuwa mazuri katika kuhakikisha kwamba Inaofikisha ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujumbe wa Uislamu, ujumbe wa amani, ujumbe wa haki, ujumbe ambao kila mmoja anapaswa au unapaswa umfikie na aweza kufika katika hali mpaka wakati inayotakikana. Mpaka wakati mwingine, tunawageni kwa kusema kwamba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki: Amana Bank kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 003110945650001. Kwa akaunti ya Euro, account number 003110945650002. Jina la account kwa akaunti zote mbili, yani akaunti ya shilingi ya Tanzania na akaunti ya Euro, ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha.